Anatafuta jambo la kipuuzi, anaposti. Nelly, naongea na Nelly. Mungu anahitaji vijana kuleta uamsho. Tumpokee Yesu Kristo, tutapona. Hilo ndo jambo la msingi. Waheshimu wazazi. Huwezi kuheshimu wazazi kama hauna Yesu. Haiwezekani.
Ni hapo ni sawa na bure kabisa.
Kwanza haiwezekani, haiji. Kwa tumpokee Yesu Kristo, kila kitu kitakwenda vizuri. Cheki leo, mimi leo niko fiti. Yaani nikikwambia niko fiti, siwazi njaa, siwazi hela, najua tu zitanifuata.
Mungu yupo.
Najua zinanifuata kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Bwana na baraka ya Bwana yatajirisha. Kwa ni lazima baraka zinifuate mimi. Mali zinanifuata, mimi situmikii mali. Mimi sio wale watumishi wa kufuata vyeo kanisani. Mimi ni maarufu brother. Mimi sitaki umaarufu, mimi sitaki upasta. Nahitaji kutangazia watu habari njema, kuwaambia watu ukweli. Watu wengi hawajui ukweli. Watu wafunguliwe ubongo wajue. Watu wajue kwamba Yesu ni Mwokozi. Sihitaji vyeo, sihitaji hela mimi. Kama kuna watu wanaingia kanisani kufuata hela. Umaarufu nimeukataa. Sasa huku ndo nitafuata umaarufu, huku ndo umaarufu huku.
Yeah, hamna.
Kwa hiyo ifikie muda tumfuate Kristo kwa roho na kweli. Tusiingie tu kwa sababu ya maslahi. Nataka cheo kanisani. Basi unakuta tu kanisani pale unaanza kuwatetateta watu, unasema watu vibaya ili wewe upewe cheo. Hiyo kitu sio nzuri. Mfuate Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Sio tu unamfuata Mungu kwa sababu ya hela. Zitakutokea puani ndugu. Utakula leo, hila zitakutoka puani. Mungu haziakiwi. Tutangaze Injili, watu wapone, wampokee Yesu Kristo. Hivi ya kufanya miujiza sijui nini, okay, vipo na lazima tuvifanye, yani hivyo ni lazima tu, lakini hilo sio jambo la kuzingatia sana. La kuzingatia ni je, siku moja wanafunzi wa Yesu, Yesu akawatuma katika vijiji wawili wawili, wakaenda huko wakaanza kutoa pepo kwa jina la Yesu. Wakarudi kwa Yesu na furaha sana, sema oh Jesus, kule ambako tumekwenda tulikuwa tukiwaambia watu kwa jina la Yesu pepo anawatoka. Tumefurahi sana. Yesu akawaangalia akasikitika, akasema hilo ndo mnafurahia? Akasema no.
Furahia miujiza.
Asa msifurahie hivyo, bali mfurahi kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Msifurahi kwa sababu watu wanawasifu mmetoa pepo, ama msifurahie miujiza kwamba mnafanya miujiza. That's stupid. Unaweza ukafanya miujiza na ukaenda motoni. Hata shetani anafanya miujiza.
Kweli.
Farao alitupa fimbo chini ikageuka nyoka, umesahau? Musa alitupa na yeye alitupa, na yeye ni muujiza. Kwa ifikie muda tusipelekwe na mafundisho ya dunia, mafundisho ya watu. Kuna watu wengi wajanja wajanja, na ndio maana Mungu ametuleta sisi sasa na wewe ambaye ni vijana, tumepitia mambo mengi ili tuwafunulie wengine kwamba huku kuna nini kinaendelea. Tuwafunulie watu. Watu wengi wanafikiri kuwa kila mtu anataka kuwa msanii. Haisaidii. Hatutaki neno la Mungu, tunataka usanii. Sio sawa. Usanii bila Mungu ni feki kabisa, bure.
Pumzi tunatumia ni ya kwake pia.
Ukiwa msanii, kabla hujaingia stejini omba. Kuko watu wanafika stejini wanaanguka. Omba Mungu akusaidie. Uanze salama na umalize salama.
Wow.
Shukuru Mungu. Unalia sana, oh mimi sina hela, Marekani sina hela. Lakini usahau kuna mwenye hela alidumbukia na Titanic yake mle na kutoka.
Na hela zake zote, ila wewe huna kitu, lakini una uzima na unapumua. Ula alitamani hata atoe mali zote, lakini awe mzima, ilishindikana.
Amen.
Uzima ni bora kuliko mali. Mwili wako wewe una thamani kuliko mavazi. Lakini topic kurukia kwenye nguo, unaruka sana. Tena unapakusa na mwili wako. Yaani unaona mwili haufai kuliko mavazi. Ndio watu walivyo. Mungu ni bora kuliko vyote.
Amen.
Ni mambo ambayo yanampendeza Mungu, ambayo Mungu anataka tufanye. Tutabarikiwa. Jamii yetu itakuwa, vita kwetu itaisha. Tutabarikiwa. Tutabarikiwa na tumebarikiwa sisi. Sisi Wabembe tumebarikiwa Bwana. Na hivi Viswahili vyetu saa zingine huwa vinafanya watu wasituelewe.
Wanaona kwamba hapa hamna kabisa.
Ye Mendi aongeagi tena Kibembe. No. Unajua hapa mazingira.
Mazingira kweli.
Mimi asikiaga chote na naongea, lakini kutokana na mazingira niliokuwa tumeongea sana Viswahili kiasi kwamba nikiongea utaanza kusema mbona hapa kama umekosea, mbona. Sasa kwa kufupisha ili tuweze kuongea tu kwa ufupi, tunaongea hivyo, lakini ukitaka tuongee tutaongea vya kuchonga chonga, lakini haimaanishi kwamba sisi sio Wabembe. Kwa sababu ubembe haupewi ubembe kwa sababu unaongea Kibembe.
Hapana, hapana.
Unaongea Kibembe kwa sababu ulizaliwa Mbembe. Yaani hata mimi naongea Kiswahili, Kiingereza, nini na nini, lakini mimi ni Mbembe kwa sababu nilizaliwa Mbembe. Sina jinsi.
Huwezi kukimbia hiyo kitu.
Vijana wamjue Mungu namba 1. Namba 2, vijana wanisikilize kwa makini. Namba 2, waache hiyo tabia yao wakishajua Kiingereza kushirikiana na Wamarekani. Wanadharau watu, wanadharau wazazi wao, wanadharau hata kabila, sema siwezi kuongea na wao, marafiki zake wa Marekani wauni wauni. Brother, sisi tumeona watu ambao wamefanya kama wewe, wameumia. Hao watu wana mabifu na makundi yao, wakishakuona upo kwenye kundi lao wanakupiga. Tumepoteza watu wengi hapa. Acheni hiyo kitu, acheni hiyo kitu.
Sio kubonyeza hapo akamuita mhudumu nini?
Acheni hiyo kitu. Urafiki na wa Marekani uwe wa kawaida. Acha mazoea. Unafika nyumbani kwao, wanafika kwako, uwajui, wahuni, wanavuta masigara, wanatembea na masilaha. Hiyo sio tamaduni yetu. Kijana wa Kibembe umemiliki silaha ya nini? Kwa nini uwe na silaha? Kwa nini?
Wanadai kwamba wanajilinda eti.
Wewe unaweza kujilinda? Brother, anayemlinda mtu ni Mungu. Kumbuka binadamu tumeumbwa na hasira. Kuna wakati ukiwa na hiyo silaha, ukiwa na hasira, unaweza ukafanya jambo mbaya. Lakini kama huna hiyo silaha, unajiepusha na vingi. Sio tamaduni zetu. Tusiige. Alafu una aibu, unatembea na kisu, kijana unatembea, wenzako wanatembea na manoti, unatembea na kisu. For real? Kijana. Hapana.
Never ever.
Tubadilike. Tuache kushirikiana na wahuni. Turudi kwenye tamaduni zetu. Turudi kwenye tamaduni zetu. Wanakataa mpaka kula ugali, wanataka pizza.
Wanakuambia amepitwa na wakati hayo.
Huo ni usharobaro ambao huna maana. Sisi ambao ni wainjilisti tumepitia kwenye misemo ya kisela, tunasema huu ni ujinga, pumbavu kabisa. Gari, nasarau gari wewe.
Kitu kilichotukuza.
Fufu.
Kwa kimombo wanasema kwamba ni fufu, eh?
Achana hiyo kitu. Hiyo kitu tubadilike vijana. Cha msingi tu nilichosema kwamba tuache urafiki na wahuni. Tusikilize wazazi, tuwaheshimu wazazi. Na hiyo ndiyo andiko katika Biblia ina ahadi kwamba ukiwaheshimu baba na mama yako utaishi siku nyingi. Kumbe kutokuishi siku nyingi ni kwa sababu hatuwasikilizi. Kutokuwasikiliza ni kutokuwaheshimu. Ukiona mtu akusikilizi, hakuheshimu. Ukiona mheshimu mtu akisema unasikiliza. Na ndivyo maana nimekuambia mwanamke akikusikiliza na kuheshimu. Ukiona tu akusikilizi,
Weka noti.
kuna tatizo. Kuna tatizo. Kwa hiyo lazima tuheshimu, tujue tulikotoka na kwa nini tuko hapa vijana. Cha tatu, vijana, sio lazima wote tuwe wasanii. Kuna kazi nyingi za kufanya. Poteza hela nyingi sana. Mimi najua usanii jinsi ilivyo. Usanii unaenda na hela. Kama una hela acha. Lakini hata kama una hela unaziharibu ndugu yangu. Afrika ufanye nini? Mimi siwezi fanya hiyo kitu.
Unaenda Afrika, unaenda kufanya tour.
Siwezi fanya hiyo kitu.
Unaenda kwa media,
Na siwezi fanya hiyo kitu. Nafanya kitu ili watu wabarikiwe.
Amen.
Lakini sio kufanya hiyo kitu, haina maana. Tusichezee wakati wetu. Tutaukumbuka huu wakati. Vijana, acha hiyo kitu. Huu muda utaukumbuka. Wakati unaona wenzako wanasimamisha nyumba, anafanya hichi, wewe hakuna chochote kwa sababu ulichezea muda. Tubadilike. Tuwaze mbali. Tuwaze mbali. Community yetu hapa inaongezeka kila siku, lakini hakuna maendeleo kwa sababu hatuwazi mbali. That's problem. Akili zifunguke. Na ile akili zifunguke, Mungu ndo anaweza kufungua akili. Sasa unamkataa Mungu ambaye alikuumba, zitafungukaje akili? Tumpokee Yesu Kristo atufungue akili, atujaze, yani atujaze uweza wake, tujue mambo ya kesho tufanye nini na leo ni nini inatupasa kufanya. Hiyo ni namba 3 ambayo vijana wanatakiwa wajifunze. Namba 4, ukimaliza high school sio lazima uolewe.
Hapo tunaweka na nukta. Sio lazima.
Nasema hivi, ukimaliza high school sio lazima uolewe au sio lazima uoe. Huo ni ujinga na upumbavu. Na baba mtu anasema nahitaji 20,000, nahitaji 15,000 kwa mtoto. Uko mpumbavu. Acha mtoto asome, kataa hiyo kitu. Hatuwezi kuwa na wajinga wajinga. Mtu ameenda kuharibu miaka 10 shuleni, miaka 8 shuleni, alafu anakuja kwenye company. Huu ni upumbavu. Mtu akiamua kwenda shule, nenda shule. Nenda shule bwana. Mambo gani tunafanyiana?
Vijana wanaoa sana.
Kuoa kupo. Kuoa kupo. Kwanza kwa nini unaoa?
Wanatumia kauli ya kusema kwamba kuzaa ni mapema.
Kuzaa ni mapema?
Ndio kauli wanayotumia.
Hapana. Unaona mambo ya kuoa, hatuoi kwa sababu umetimiza miaka 20 au miaka 30. Hapana. Tunaoa kwa sababu unatakiwa sasa kuoa. Sio kwa sababu ya miaka. No. Unaweza kukaa na miaka 30 lakini haujafikia muda wa kuoa. Sio lazima wote tuoe, tuolewe, sio lazima. Na Biblia haijasema kwamba ni lazima tuolewe. Tukaijaze dunia. Wewe unaweza ukaijaza dunia.
Wewe tukuachie wanawake wote, wewe unaweza ukaijaza dunia?
Ya, anasema kwa wale watoto, kwa wale ambao umewazaa tayari umejaza kiupande wako.
Hapana. Tuzae watu ina maana kwamba tuwahubiri watu habari njema, wamjue Yesu. Umekomezaa. Kuzaa sio kule kwenda hospitali, ni kuokoa roho za watu. Lakini we ni binadamu, kuoa utaoa na kuolewa utaolewa, lakini acha haraka haraka. Hiyo haraka haraka ndio ilimponza Adamu na Eva shambani. Walianza haraka haraka. Unajua hivyo?
Harakati za haraka haraka hiyo.
Haraka haraka, jamaa kapewa mke, akaanza haraka haraka akaharibu. Subiri. Mungu alitaka amruhusu kwamba bwana ipo siku alitakiwa subiri kwamba Mungu amruhusu, akafanya haraka haraka. Acha haraka haraka.
Haraka haraka ina baraka.
Sasa hicho kwanza vijana wajichunguze hapo pia. Japo tunatia utani, lakini hizi ni pointi ambazo kijana anatakiwa kujifikiria. Tusio haraka. Na high school ni masomo madogo sana. Hebu endelea kidogo hapo. Endelea tu kidogo. Sawa? Ukifika hapo mbele miaka 4 sasa, baada ya kumaliza pale mbele, unaingia maofisi, unafanya kazi, unatuheshimisha. Hata siku na mimi ukija kwangu au unasema mtumishi nataka nikubariki, utanibariki kwa sababu una kazi nzuri. Utanibariki kwa kipi? Hauwezi kunibariki. Hata sadaka ndio maana watu hawatoagi. Una utatoa nini?
Naam, mtumishi Jacobo Ezra, kuna nyimbo ambayo ulifanya remix kwenye nyimbo zako. Nafikiri ndio ulianza nayo kwa kuimba nyimbo za Injili. Ilikuwa ni nyimbo sijui ya watu sijui kutokea Tanzania. Ulifanyia remix. Nini ambacho kilikuvutia sana kwenye ile nyimbo na ukaamua kuifanyia remix?
Ule wimbo ulinibariki sana na niliupenda, nikajisikia ni vizuri na mimi kusapoti kitu kizuri. Nikaurudia kama cover kwa nia ya kusapoti vijana wa nyumbani, na wamefanya kitu kizuri ambacho kinahitaji kupongezwa. Anasema hivi nilivyo leo sintobaki kama nilivyo. Ni neno kubwa sana.
Kwa ilikuvutia kweli kweli.
Tia kweli kweli, nikasema wanahitaji pongezi. Na niliwapigia simu nikawaambia hongera sana kwa jambo nzuri. Niliupenda, ndio maana nilirudi kuufanya. Yes.
Yes, kuna nyimbo yako ambayo inaitwa Mke Mwema kama sijakosea sijui. Yes, ile nyimbo kwa nini uliimba? Ni kwa sababu ya kumwimbia mke wako au ni kwa sababu ya wanawake wote wote ambao wanatuzunguka kwenye jamii yetu na watu mbalimbali?
Mara nyingi nyimbo za mapenzi watumishi wa Mungu inakuwa kama si maarufu sana kwa hizo nyimbo, lakini wasahau watumishi wanawake mapenzi wanayajua watumishi, na wana watoto wengi ujue. Sasa ina maana kwamba kweli mapenzi wanayajua. Niliimbia tu watu wote kwamba una mpenzi, una mke, una kitu chema. Mungu anasema apataye mke amepata kitu chema. Kwa niliimbia wanaume wote wenye wake.
Watu wakafikiri labda mtumishi amezama kweli kweli kwa mke wake nini, ameamua kumtolea na nyimbo.
Kweli tumezama, lakini nilimaanisha kwa watu wote. Kwamba ajione kwamba ana kitu chema. Yeah.
So, ngoja tupitie kwanza kwa haraka haraka hapa kwenye YouTube yako. Kuna nyimbo ambayo alionekana Joshua Promise kwenye cover.
Naam.
Nyimbo imepanda, inaitwa Jina.
Jina.
Yes, na nilisikiliza nusu lakini sikubahatika kusikia sauti yake mle. Ilikuwaje?
Zile nyimbo zipo mbili.
Oh, zipo mbili.
Kuna audio na kuna video. Nadhani ukisikiliza tena vizuri kwenye audio anasikika, lakini kwenye video hayupo.
Oh, kwa mimi ndo nimeget confused.
Na kwenye video tuliondoa sauti zake kwa sababu alikuwa busy sana na alituchelewesha sana, tukasema no, isiwe tatizo.
Lakini kwa nia njema tu, maana alikuwa na kazi nyingi na yakabariki kwamba ina shida.
Hajamind labda kwa hivyo vitu kutoa sauti yake nini?
Hapana, kwa sababu kwenye audio yupo na audio anasikika. Kwa kwenye video tu ndio ilileta changamoto, lakini haina shida, maana ni kazi ya Mungu.
Ya, na siku hizi mbili tatu hapa umeachia kibao chako ambacho kinaitwa Inatosha. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri sana na umeifanyia promotion kubwa sana na mpaka sasa inazidi kufanya vizuri sana. Ngoma hiyo hapo ilikupa ugumu gani labda kwa kuanzia maandalizi ya audio na video?
Ngoma hii ni ngoma kubwa, kubwa sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwamba inafanya vizuri, watu wanaipenda na mimi binafsi naipenda. Inatosha.
Inatosha.
Inatosha jamani, tumesemwa sana wengine, inatosha. Ngoma hii kwa changamoto ya kwanza ilikuwa kwamba nimekaa kimya muda mrefu, nitoke vipi? Kwa ililazimika nitafute kitu ambacho nikitoka nacho watu wanielewe. Kwa niligusa maisha yangu halisi ya sasa hivi, changamoto nazozipitia, lakini nikasema inatosha. Unajua kwenye maisha ifikie muda unasema sasa inatosha, unabadilisha mfumo wa maisha. Kwa Inatosha ni wimbo ambao kabisa binafsi naupenda sana.
Oh, ni mwimbo ambao mwenyewe umesema hapa da, hapa nimeupiga mwingi kabisa, ni nyimbo kali sana.
Nashukuru Mungu kwa sababu inachezeka Wasafi, inachezeka kwenye vituo vya redio, mitaani, wananipa mrejesho wa mambo na wanauimba. Unajua kuna kitu wasanii pia wanatakiwa wajue na waimbaji wa gospel. Kuna tofauti ya hit song na best song. Mara nyingi watu wanafananisha hivyo vitu. Kitu kinaweza kikahiti na sio kizuri, ila kitu kinaweza kikawa kizuri na kisihiti, lakini ukikisikia kizuri ni kwa sababu hakikupewa nafasi kubwa tu ya
Ya promotion labda kwa ukubwa.
kusikilizwa, lakini siku ukibahatika kusikiliza unaelewa.
Unaelewa nini kinaendelea.
Na kitu kingine watu wanajua, wanatakiwa wajue, msanii unapotoa wimbo, promotion ni muhimu. Usiweke promotion kwenye views. Unaweza kuwa na views 700 lakini watu hawajui wimbo wako. Nimeona watu wengi, ni watu wengi tunaenda kuperform, tunafika sehemu ana views nyingi wimbo, akiaminisha watu umetazamwa sana, lakini watu hawajui wimbo wake, anaimba peke yake.
Kweli kweli kabisa. Kwa nyosheni mikono.
Wapi? Lakini nina baadhi ya nyimbo zangu mimi ina views ndogo sana, lakini watu wanazijua. Kabla sijaimba wakisikia tu instrument wanaimba wenyewe. Hicho ndo tunatakiwa kukifanya.
Promotion inatakiwa kali.
Kisha watu wanajua wimbo na sio views. Wanaweza kuimba na wewe mwanzo mpaka mwisho. Hiyo yote itafanikiwa kama promotion imekuwa nzuri. Usiweke promotion tu ya kubandika bandika ma views fake, haisaidii. Hakikisha watu wanajua wimbo. Hasa sisi watumishi wa Mungu, hakikisha ujumbe umefikia watu. Nia yangu mimi ni ujumbe, sio views. Ujumbe ukifika nashukuru sana, alafu nafurahi sana kwa sababu ndo lengo langu, sio views. Kwa mtu akinitazama mimi, asinitazame kwenye views.
Tazame kwa ajili ya ujumbe.
Nina views nyingi sana na nyimbo zangu zina views mpaka 200 na vitu, 300. Nikijumuisha views zangu nina karibuni milioni 1 na vitu, lakini hazinisaidii kitu kama watu hawabarikiwi na kile anachokifanya. Kwa cha msingi, hakikisha ujumbe umefika kama ulivyokusudia. Watu wanajua wimbo, unawafariji watu katika nyimbo. Hicho ndo cha msingi sana. Ya, ndo nilichoweza tu kusema kutokana na wimbo huu.
Shukran sana kwa muda wako. Nafikiri tumeongea mengi sana, mengi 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 mengi, na tuna mambo mengi sana ya kuongea, ila kwa ajili ya muda na kama mnavyoona tupo mazingira ya hotelini nini. So tumemkuta mtumishi hapa hoteli na kama mnavyoona mazingira mazuri nini. Mtumishi yuko fresh sana. So nashukuru sana kwa muda wako, na unajua kupatikana kwako ni kugumu sana. Labda unaweza kuambia nini watu wengine labda ambao wanakutafuta kwenye mitandao yako ya kijamii, wanaweza kukupata kwa njia ipi? Labda kama inaruhusika unaweza ukataja hata namba zako za simu, na kama sio fresh wanaweza kuchukua hata Instagram yako, inatosha.
Sawa, mimi naitwa Jacob Ezra, ni mwinjilisti lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napatikana kwenye mitandao yote kabisa, TikTok, Trends, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Jacob Ezra. Kwa hiyo na pia wale ambao wanahitaji namba zangu za WhatsApp, unaweza kuni contact tu hata kwenye Instagram, kwenye inbox, tukajadili, tukaongea mawili matatu. Unajua saa zingine kutaja namba hadharani inakuwa sio nzuri sana, lakini nasi tunapatikana kiurahisi, nipo Facebook ya. Kwa hiyo ndo naweza nikasema karibuni sana na nisogeleheni kwenye mitandao yangu, tazama nachokifanya na tegemea mambo makubwa sana. Mwaka huu nimejiandaa vizuri, nina mafundisho ambayo nitayarusha kupitia akaunti yangu ya YouTube ya wanandoa, ya imani, mambo mengi sana ambayo yatakwenda kwa jina la Dokta.
Dokta, kwa nini dokta?
Dokta kwa sababu ndiye anayetibu magonjwa sugu. Kuna magonjwa yanahitaji dokta na sio nesi. Kwa hiyo dokta nimekuja kutibu. Kutibu. Alafu kuna magonjwa yanahitaji vidonge na mengine yanahitaji sindano.
Wow.
Unaona sasa kama mimi ni dokta.
Shukrani sana kwa muda wako. Kumbukeni kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGGG 3. So ningekuomba po subscribe kwenye channel yetu, follow page yetu ya Instagram kutoka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Sina la ziada, chao chao.